Unayesikia injili hii mahali pote ulipo, iwe unapita barabarani, iwe uko kwako kwa nyumba, iwe uko wapi, this is not a message to play around with. Huu si ujumbe wa kuchezea. Huu ni ujumbe wa kukufanya wewe uwe na uhusiano na Yesu kabla hajatokea uangamie. Na nyinyi mko hapa ndani, hata ninyi hamutapona kama utakaa na hii ujumbe. Hakuna mtu unakaribisha, hauiti mtu, wewe unakaa tu. Unakaa tu, hauiti watu. Hauambii sikia, na ni rahisi ni kuwatumia ujumbe au kuwaambia channel fulani na iko kwa TV tayari, ako na TV, ako na remote, kazi yako ni kumwambia weka channel namba fulani, hiyo peke yake, na hautaki. Utasikiaje ukiona jirani ambaye angeokolewa kama ungalimwambia tu, kama ungemwambia? Imagine, kumbe ningeambia my boyfriend, kumbe ningeambia my girl, kumbe ningeambia auntie, kumbe ningeambia shangazi, kumbe hata ningeambia mwalimu, kumbe ningeambia yule mama ananitengeneza nywele, yule mzee ananikata nywele, kumbe ningemwambia yule ambaye ananiuzia mikate na kila, kumbe ningeenda kuanduka nimwambie nipatie maziwa mbili na mkate moja. By the way, unajua kuna mkutano inaitwa Dara, hiyo peke yake hautaenda hasara, lakini umenyamaza. Utasikiaje hawa watu ambao ungewaokoa wewe, ungewaokoa kwa kuwapatia ujumbe, wanateseka hivi? Kumbe ungewasaidia, kumbe ungewaokoa, kumbe ungeokoa damu yao, lakini uliamua kunyamaza. Uliamua kunyamaza tu. Uliamua kusema tu amen. Ukisikia wengine wametoa TV zao na vibanda zao na wanabatiza, na wewe mbona ulinyamaza? Mbona ulinyamaza?